Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya mwanadada Rita akiwa na Fahyma. Rita akidai kwamba Diamond Platnumz kamuahidi atampatia mimba nyingine kwa sababu ile ya kwanza ilitoka. Sasa Diamond Platnumz kamuahidi atampatia mimba nyingine, na hayo ameyazungumza siku ya jana alipokuwa akisherehekea birthday party yake akiwa na mwanadada Fahyma. Nadhani tumsikilize hapo.
Unasikia kulia wai?
Nikikumbuka
Ehe.
umri unaenda afu sina mtoto.
Eh, jamani, mimba yetu imepeleka wapi?
Bebi wangu kasema atanipa nyingine.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu anasema ila Fahyma ndiyo maana halipendwi na Rayvanny. Huyu anasema wakati Paula anatoka na Rayvanny, mbona Zuchu ndo alijidai kwamba wakati Paula anatoka na Rayvanny, mbona Zuchu ndo alijidai shogake, watu wanalipa. Huyu anasema kwamba kabisa sasa naanza kuona kwa nini Paula hapendi, kwamba kwa nini Paula hampendi huyu. Okay, huyu anasema mayatima wawili wa mapenzi wakifarijiana. Huyu akaja akasema kama wapumbavu vile. Huyu anasema kwamba mkome kumuhusisha Simba na viruka njia, heshimuni ndoa yake. Huyu anasema ndoa ipi iheshimiwe bwana? Huyu anasema kupe tu maana ana watoto kama njugu. Huyu anasema kwa hiyo atakayempa nyingine ni Omari au Nasibu. Huyu anasema kwamba aliyempa mara ya kwanza ndo atakayempa tena. Huyu anasema look at you, bado ni msichana mdogo sana lakini bado na struggle kwenye sport. Anasema nenda katengeneze maisha yako, acha kudisturb your brain kwa mwanaume ambaye tayari yuko na ndoa. Huyu anasema for sure, alafu ndoa si kitu cha kufanyia mzaha kabisa, ni baraka za Mwenyezi Mungu zipo na zinalinda. Ukifanya jambo ambalo litafanya walio kwenye ndoa wakosane au wakose amani kwa ajili yako, Mungu atakulipa, hutoamini. Japo hili jambo watu haga hawalielewi kabisa. Huyu anasema dunia inaenda kasi sana. Zamani si wanaume ndio tulikuwa tunatangatanga na kuvimba kwamba anasema kwamba dunia inaenda kasi sana. Zamani si wanaume ndio tulikuwa tunatangaza na kuvimba tukimla demu. Eti sasa hivi mademu ndo wanatangaza na kuvimba wakitoka na wanaume. Huyu anasema kashesha ise, mabinti wa siku hizi wanajishushia sana thamani zao. Huyu anasema halafu baadaye wakikosa mtu wa kuwaoa wanaanza kuhangaika na kuona hawana bahati. Huyu anasema kwamba Miss Dalulu huyu tusipomuai atakuwa kama diva. Huyu anasema kwamba ila hawa ni wachokozi kwenye ndoa ya watu jamani.